Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu, ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya jana wameweza kuucheza mchezo huu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0, ambapo tunashuhudia katika mchezo huu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba HENOCK INONGA Baka Varane, wenyewe Simba wamempa jina hilo, alishindwa kumaliza mchezo huu mara baada ya kutolewa katika dakika ya 19 kwa kuchezewa rafu mbaya na mchezaji wa klabu ya Coastal Union Tanga, ambapo watu wengi waliweza kufikiria kwamba mchezaji huyu amevunjika kutokana na rafu ambayo aliweza kuchezewa. Sasa habari kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba beki huyu tunaona ameweza kufanyiwa vipimo na madaktari wa hospitali ya pale Temeke, na habari njema ni kwamba beki huyu hakuweza kuvunjika kama wanasimba wengi ambavyo walivyokuwa wanafikiri. Kumbukwe tumeweza kumshuhudia daktari wa klabu ya soka ya Simba ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu aliweza kuchezewa rafu mbaya, lakini hajavunjika, lakini ocean guard yake, ile ocean guard kwa ajili ya kujizuia katika ugoko, ukiangalia katika video yetu tumeweza kuwekea hapa, iliweza kupasuliwa kama inavyoonekana katika video yetu. Hii ni ocean guard ya HENOCK INONGA Baka Varane ikiwa imepasuka kutokana na rafu mbaya ambayo mchezaji huyu aliweza kuchezewa, lakini mchezaji huyu mara baada ya ocean guard kupasuka, basi iliweza kumchana sambamba na meno ya mchezaji wa klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, basi ya kiatu yaliweza kumchana HENOCK INONGA Baka Varane. Mchezaji huyu ameweza kushonwa nyuzi 13 katika mguu wake, ni kutokana na jeraha ambalo ameweza kulipata katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Sasa daktari wa klabu ya soka ya Simba Richard Gomba ameeleza hali ya jeraha la mlinzi wa Simba Sports Club HENOCK INONGA Baka Varane, ambapo jeraha hili alipata katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo amebainisha kuwa jeraha lake sio kubwa na kwamba hatakaa nje kwa muda mrefu kama watu wengi ambavyo walikuwa wakifikiria ama wakizani. Tunanukuu maneno ya Daktari Richard Gomba, anasema hivi: kwa ujumla mpaka sasa hivi kwa hatua hii mpaka natoka, hakika hali yake ni nzuri na jeraha lake sio kubwa, ni dogo, na vitu vyote vimeshafanyika na yuko vizuri. Sasa yupo kwenye mapumziko mafupi na ataruhusiwa kutoka katika hospitali. Kwa vipimo vya haraka haraka mchezaji alivyofanyiwa, sidhani kama atakaa nje kwa muda mrefu. Kilichobaki ni kuuguza sehemu ya kidonda, kwa hiyo atakuwa na muda wa kuuguza ile ngozi ili sehemu ya kidonda ikauke, la si vinginevyo. Huyu ni daktari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Richard Gomba akibainisha kuwa mchezaji huyu HENOCK INONGA Baka Varane ameweza kupata majeraha, lakini majeraha yake si makubwa ya kuvunjika kama watu wengi ambavyo walikuwa wakifikiria ama wakidhania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa jukumu alilonalo ni kuuguza kidonda ambacho ameweza kushonwa, kwa sababu tunaona ameweza kushonwa nyuzi 13. Kwa hiyo nyuzi hizi 13 ndizo ambazo zitamweka nje Mpaka atakapokuwa fiti. Kwa hiyo tunaona HENOCK INONGA Varane sambamba na Kramoaubin na Aishi Manula ni wachezaji wenye majeraha kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hakika hizi si habari nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, hususan ukiangalia klabu hii kwa sasa inaelekea katika mechi za African Football League, bila kusahau michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ni mdau wa michezo, Aishi Manula sambamba na Kramoaubin na HENOCK INONGA Varane kuumia, nini maoni yako? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.
Na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.